Mwanamke anayefahamika kwa jina la Nyansorodi Paul mwenye umri wa miaka 38 hadi 40, mkazi wa kijiji cha Mishepo, kata ya Mwantini, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, anadaiwa kumuua mwanaye wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na kisha kumla nyama. Inadaiwa kuwa mnamo Januari 4 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi, mama huyo alitoka nyumbani akiwa na mtoto wake kuelekea pasipojulikana, na baada ya siku 4 alirejea nyumbani bila mtoto huyo, na alipoulizwa alisema kuwa amekwisha kumla nyama. Hawa ni ndugu wa mtuhumiwa anayedaiwa kumla nyama mtoto wake, wakithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Aliporudi hana mtoto pale nyumbani, wakamuuliza kwamba mtoto umemwacha wapi? Baadaye kwa maelezo kumuulizia, wakasema huyo mtoto amemla. Sasa masuala ya kumla mtoto, tulipoanza kumfuatia mtoto hatukumpata. Wale sungusungu walipata fuvu tu kama la kichwa na wakaleta. Baadaye tukaripoti polisi kwamba kuna tukio limetokea, polisi wakaja.
Nyasoro akaenda kwenye vichaka huko, akaenda akamla mtoto. Alimla siku 2, alikuwa anasema ana njaa.
Kama sisi hatukushuhudia kwamba kweli amemfanyaje, amemla, kwa sababu yeye pale sungusungu ilipomshika ikaanza kumuuliza, akasema yeye kama yeye kwamba mimi nimemla.
Kuna mto, huo mto kumbe alikaa pembeni kando kidogo. Alipokaa hapo, kumbe ndo alianza kumla hapo mtoto. Kwa hiyo walitafuta, mengine hawakuona, lakini waliona hilo hilo tu, sijui panga lililobakia.
Nilipata huzuni kubwa sana kwa kitendo kama hicho, na haipaswi tena itokane na kitendo kama hicho, kutokana na kutozingatia haswa ni wazazi, kwa sababu ukishamwelewa mtu kama akili zake ni pungufu, lazima uwe na uangalizi zaidi.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amesema kufuatia upelelezi uliofanywa na jeshi la polisi ulibaini fuvu la mtoto katika maeneo ambapo mtuhumiwa alielekeza kuwa alifanyia tukio hilo la kumuua mtoto huyo na kisha kumla nyama.
Binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorodi katika kijiji cha Mishapo, kata ya Mwantini, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga. Binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorodi Paul, Msukuma, mkulima, mpagani, alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Nazael Kidia mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Ni kwamba huyu mtuhumiwa Nyasorod Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani. Lakini ni fuvu lenye nasaba na mtuhumiwa. Ili kuthibitisha hilo, ofisi ya upelelezi wilaya ya Shinyanga ilipeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali, ambapo pia katika upelelezi mtuhumiwa huyo alikwenda kupimwa hospitalini kama je, akili yake iko sawasawa au la. Tunaendelea kufuatilia upelelezi, lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa za vinasaba Kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali katika kijiji cha Mishapo kata.
Mimi ni Baraka Emmanuel Piusi wa NFM.